Wako watu ambao wana maumivu ya nje yasiyopona. Narudia tena, wako watu ambao wana maumivu ya nje yasiyopona. Kwa lugha nyingine, umeumwa kwa muda mrefu, umeugua kwa muda mrefu, na maumivu ya nje baada ya muda huwa yanahamiaga ndani. Unaumwa, umetibiwa, pengine umekwenda India, pengine umekwenda nchi nyingine, umejaribu kwenda kwa madaktari ma specialist, wamekutibu, ugonjwa hauponi. Mwingine umerudishwa nyumbani, saa hizi unanisikiliza uko kwenye kitanda, uko kwenye wheelchair, umerudishwa nyumbani. Mwingine unaendelea kufanya kazi lakini unaumwa, na yale maumivu ya nje yamehamia ndani. Umetoka kuumwa nje, sasa maumivu yako yamehamia ndani. Ngoja nikuambie, moja ya kitu ambacho kinawaua wagonjwa wengi si ule ugonjwa walionao tu, lakini yale maumivu anayoyapata baada ya ugonjwa. Ngoja nikusomee kwenye kitabu hiki cha Ayubu sura ile ya 14 mstari wa 22. Ayubu sura ya 14 mstari huu wa 22. Biblia inasema hivi: lakini mwili ulio juu yake una maumivu na nafsi yake ndani huomboleza. Kuna watu ambao baada ya kupita kwenye ugonjwa fulani kwa muda fulani, ugonjwa umepiga mwili wako, umekuwa dhaifu, umeanza kukata tamaa, ugonjwa wa nje umehamia ndani, mwili umekufa ganzi, ni kama umezoea. Jana nilisema kuna maumivu unaishi nayo kama umezoea. Umezoea kwamba wewe ni mtu wa pressure, umezoea kwamba wewe ni mtu wa sukari, na pengine unasubiri utakufa lini, na pengine unasema mimi basi ndio jinsi tulivyo kwenye familia yetu, sisi tunauguaga pressure, hata baba alikufa na huu ugonjwa. Pengine huo ugonjwa umewatesa kwenye familia, na hayo maumivu yametoka nje yameingia ndani. Sikia neno la Bwana, haijalishi maumivu yako ya nje yamekuwa makali kiasi gani. Angalia Yesu pale msalabani kilichotokea baada ya kugongwa misumari, baada ya maumivu ya nje ya misumari kwenye mikono yake na miguu yake, na maumivu makali pale msalabani, ikafika mahali akasema, Baba, mbona umeniacha? Baba yangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakitani. Tunafahamu hilo neno ambalo tunalitaja kwenye maneno haya yale ya msalaba, kwamba baba yangu, mbona umeniacha? Angalia, yale maumivu ya nje yalikuwa ni makali mpaka yakaingia ndani, akarudi kumuomba baba yake wa mbinguni, baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Ngoja nikuambie, Yesu kuzungumza vile haimaanishi kwamba alikuwa anamdhihaki au alikuwa anamuona Mungu kama vile hafai. Maumivu ya ndani. Na wako watu asubuhi ya leo, saa hii unanisikiliza kwenye kipindi, sijui ni usiku kwenye nchi unayonisikiliza, sijui ni asubuhi, muda huu kuna watu unanisikiliza na unasema Mungu mbona ameniacha? Unisikilize. Yesu aliyesema baba yangu mbona umeniacha, alikufa, lakini siku ya tatu alifufuka. Na kama Yesu alifufuka na umembeba Yesu kwenye maisha yako, uwe na uhakika Yesu hajakuacha pia. Yesu hajakuacha pia, bado yuko pamoja na wewe, atakushika, atakubeba na atakutoa kwenye mateso ulionayo. Kwa hiyo maumivu ya nje yasiyopoa yanaweza yakasababisha maumivu ya ndani. Maumivu ya nje yasiyopoa yanaweza yakasababisha maumivu ya ndani. Kwa hiyo Yesu hilo nalo pia ameliona. Usiseme kwamba mtumishi, mimi ni tofauti na watu wengine, mbona mimi ninaumwa tu kila wakati. Hilo nalo Yesu ameliona. Yeye aliugua, alipigwa mijeledi, alipigwa misumari, alikuwa na vidonda, alikuwa na ugonjwa kwenye mwili wake, damu zilimtoka kwa kiwango kikubwa sana, lakini anajua pia hali ulionayo. Kwa hiyo unayeumwa, ulioko kitandani, ulioko India saizi, ulioko maeneo mbalimbali, wengine mna corona, pengine umefungiwa mahali kwa ajili ya ugonjwa huo, una hali ngumu, sikia neno la Bwana. Mungu pia amekuona hata katika hali hiyo.